Niko wapi hapa? Subhanallah. Fikaje? Jamani. Subhanallah. Subhanallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallah. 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 Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ah.
Dada, habari?
Nzuri.
Wema.
Wema, karibu.
Haya. Mimi naitwa Mwalimu Kitimu. Kwa hiyo ukiniona unaweza ukaniita hivyo.
Haya, asante kwa kukufahamu.
Hivi huyu aliotoka ni nani hapa?
Mume wangu.
Ama kweli huyu mtu aliotoka hapa mmeo? Huyu si mme wako?
Ndiyo, mume wangu halali.
Ah, una mume dada, yule si mtu mzuri.
Kafanyaje? Mbona yupo vizuri tu humu ndani?
Kwa vitendo vyake vya huko nje. Ina maana akiwa ndani mtu mzuri, anavaa ngozi hilo. Huko nje hatari, mpaka mimi napatwa na huruma. Huko nje anapokusimulia. Eti akija maskani asema, "Ah, mke wangu hajui kupika, ananipikia mabondo vichachu havina chumvi." Huyo mtu gani asokujua fadhila? Mke wangu huyo hana anachojua akipika, si vyakula vya asili, si vya kizungu. Mtume akipika wali bondo, akipika muhogo una chumvi, huyo kuku anamuunguza wote.
Huyo mume wangu mie Kado
Huyo mumeo.
hawezi kufanya hivyo. Kado mie ninavyomjua hawezi kufanya hivyo.
Tena si hilo tu, sabuni kwako ni bomu, maji huyajui hata alivyokaa.
Hatari.
Tena hilo la balaa, mswaki hujui hata ulivyokaa, hapo ndo aliponimaliza. Akiingia ndani harufu kama karo, basi pale moyo unaniuma, unaniuma, mtoto wa watu.
Simpatii picha mwanamume huyo.
Tena si hilo tu, asema kama hujamroga umempa limbwata.
Aje.
Hivyo hivyo hivyo. Maana sikuoa mwanamke kama wewe, mweusi kama pua ya mbwa.
Mwanamume huyo namsubiri kwa hamu aje hapa, atie huo mguu wake ataniona mi nani.
Asante, sitaki hata juisi, maanake moyo ulikuwa unansokota.
Haya, karibu. Asante kwa taarifa.
Kweli nishaingia kwenye kijiji cha Juma, maana siku harufu hii mbovu kama kauza fungo, lakini mchakato utaendelea.
Unajua nini mke wangu?
Haya, niambie.
Hivi sasa kama unavyojua msimu wa mayazi ya mabotea umekamilika.
Kweli mume wangu.
Na kama unavyojua yale mambo nilivyokuwa nayapenda. Wewe acha tu.
Nakujua.
Bila shaka wale ni mtu na mumewe. Bila kupoteza muda, acha nianze shughuli yangu hapa.
Sasa tunapangaje mume wangu?
Hapa bana hakuna cha kupanga, isipokuwa hapa kilichobakia mimi nipate nafasi ya kuendeleza ule mradi wangu wa kupanda mayazi yale ili tutoboe kimaisha. Wewe unalionaje?
Kweli ndo msimu wake huu, tukichelewa tumekosa.
Mimi nafikiri kama tutafanikiwa mradi kukamilisha mke wangu, hatuna sababu. Mara hii tunatoboa. Mambo ya kula mapembe tena sijui nini. Basi kitu mwendo mnyoko Mbeya au basmati na samaki asokunja ule, ndio hivyo.
Na samaki wawepo tu.
Sasa muda nadhani umeenda. Kwa hiyo acha nikamwombe Mungu kwa kutafuta riziki.
Haya, safari njema mume wangu.
Kwa hiyo haya, mimi nakutakia asubuhi njema.
Haya. Haya, asante, karibu.
Haya haya.
Nenda habari.
Nzuri.
Wema.
Wema, karibu.
Haya. Mimi naitwa Mwalimu Kitimu. Oh, ukiniona unaweza ukanitaia.
Haya, asante kwa kukufahamu.
Hivi huyu aliotoka nani hapo?
Ni mume wangu.
Ama kweli huyu mtu aliotoka hapa mmeo? Huyu si mme wako?
Ndiyo. Mume wangu halali.
Una mume dada, yule si mtu mzuri.
Kafanyaje? Mbona yupo vizuri tu ndani?
Kwa vitendo vyake vya uko nje. Ina maana akiwa ndani mtu mzuri, anavaa ngozi hilo uko nje hatari, mpaka mimi napatwa na huruma. Tu uko nje anapokusimulia. Eti akija maskani asema, mke wangu hajui kupika, ananipikia mabondo vichachu havina chumvi. Huyo mtu gani asokujua fadhila? Mke wangu huyo hana anachojua kupika, si vyakula vya asili, si vya kizungu. Mtume akipika wali bondo, akipika muhogo una chumvi, huyo kuku anamuunguza wote.
Huyo mume wangu mie Kado
Huyo mumeo.
hawezi kufanya hivyo. Kado mie ninavyomjua hawezi kufanya hivyo.
Tena si hilo tu, sabuni kwako ni bomu, maji huyajui hata alivyokaa.
Hatari.
Tena hilo la balaa, mswaki hujui hata ulivyokaa, hapo ndo aliponimaliza. Na akiingia ndani harufu kama karo, basi pale moyo unaniuma, unaniuma, mtoto wa watu.
Simpatii picha mwanamume huyo.
Tena si hilo tu, asema kama hujamroga umempa limbwata.
Semaje?
Hivyo hivyo ndio. Maana sikuoa mwanamke kama wewe, mweusi kama pua ya mbwa.
Mwanamume huyo namsubiri kwa hamu aje hapa. Atie huo mguu wake ataniona mimi nani.
Asante, sitaki hata juisi, manake moyo ulikuwa unansokota.
Haya, karibu. Asante kwa taarifa. Wanaume wengine sijui wafanyiwe nini. Hawariziki tena hawariziki. Ndio wakunifanyia hivyo, wakunisema vibaya mia.
Sina kusalimia wewe mke wangu.
Sina shida na salamu zako. Ningekuwa na shida ya salamu ningeenda skuli Nikapewa salamu 1000 kwa wakati mmoja.
Sasa mke wangu, sina kusalimia, kwani kuna shida gani?
Shida ipo.
Mimi naona nichanganya tu mke wangu.
Wewe ndo wa kutoka hapa kwenda kunisema huko vijiweni kwako.
Kijiweni? Na nimekusema nini jamani, mbona hivyo?
Wewe ndo wa kunisema sijui sikogi, sipigi mswaki, sipiki chakula kizuri. Wewe hasa?
Mke wangu, mimi ninapokupenda kweli nikaseme maneno kama hayo?
Ndiyo, kwa hiyo mie nimejitoa hapa nikaenda kujisema mwenyewe.
Mke wangu, hizi habari umezipata wapi? Mbona mimi sina tabia hiyo?
Habari zimekuja hapa hapa, wala sijazifuata nje, zimekuja wenyewe.
Hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Sasa mimi naona ajabu ukiniambia maneno kama hayo. Mimi naanzaje? Mimi kama nakuamini basi naomba uniamini ninachokizungumza.
Hiyo mwanzo nilikuwa nakuamini na kupenda, lakini sasa hivi sikupendi wala sikuamini. Hapa sijajileta mwenyewe, umenileta. Kwa hiyo kama umenichoka, naomba unipe talaka yangu nirudi zangu kwetu.
Ah, mke wangu usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Mimi nakuomba mke wangu. Mimi unajua nakupenda sana mke wangu.
Hamna, naingia ndani, nikitoka unipe talaka yangu.
Ah, mke wangu usifanye hivyo bwana.
Ah, ni
Hivi ni nani hasa huyu anoniharibia maisha yangu mimi? Ah.
Ah, Kaduguda. Naona umekanyaga nyumbani kwangu. Inaonekana utakuwa na jambo.
Jambo lipo rafiki yangu. Naona sasa hivi sielewi, nimechanganyikiwa sana.
Kivipi mzee?
Shemeji yako baba. Yaani uko nyumbani kumenuka, hakukaliki hata kiduchu. Najua shemeji yako kanieleza maneno ambayo mimi mwenyewe ananichanganya unajua.
Maneno hivi.
Ananiambia mimi namsimulia maskani, hakogi, hajui kupika, mswaki hasugui.
Eti
Akipika anaunguza. Yaani mswaki hajui siku aliosugua. Yaani mambo ya ajabu kweli kweli mimi nimechanganyikiwa.
subiri kwanza.
Niangalie.
Yeye hayo maneno kapata wapi?
Sasa tena basi hivyo ninavyokuambia. He, uko nyumbani kumoto. Na nimejaribu kumhojihoji. Sikupata cha kuambia.
Sikiliza. Hapa kutakuwa kuna jambo, haiwezekani. Ila nikutoe hofu rafiki yangu.
Ndiyo.
Sawa? Ninachotaka kukwambia kwa wewe tangulia nyumbani. Mimi shemeji namuweza yule. Nitakuja kuongea naye, nitamaliza kila kitu. Wewe wala usijali kuhusiana na hilo.
Yaani mimi nitashukuru, lakini sitoenda nyumbani moja kwa moja. Nyumbani hakuendeki, kuna moto mkali huko. Hivyo ninavyokuambia mimi nimesukumwa kama pepeta.
Shemeji wewe.
Shemeji yako. Hapa mimi kilichobaki rafiki yangu nitakusubiri pale kwa Juma Onyeka.
Basi wewe tangulia huko kwa Juma. Mimi utanikuta namalizia vitu vyangu hapa kidogo, maana nilikuwa napika pika, si unajua tena.
Basi sawa. Sasa mimi bwana nikwambia asante sana. Na tena nitashukuru sana kama utanisaidia.
Wewe usijali kwa hilo. Mimi namalizia vitu vyangu tu hapa kupika pika, si unajua tena naandaa.
Au sio? Ah, wewe tena nakukubali babu. Kwa hiyo poa.
Hamna tatizo. Haya. Yaani huyu Pili wa kumwambia mumewe Kaduguda eti anampakazia maneno askari, sijui hakoki afanye nini. Haiwezekani. Hapa kutakuwa kuna jambo. Kutakuwa kuna jambo, ila nitajua kila kitu. Nitakapoenda huko kila kitu nitajua.
hapa sijajileta mwenyewe. Kwa hiyo kama naomba unipe talaka yangu nirudi zangu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, hata salamu ya Mungu naona uzito kuitikia.
Oya, sikiliza.
Kama salamu kuitikia kutokuitikia kwa salamu ni makosa, naomba kafungue jalada mahakamani, na kama haitoshi kafungue kesi kituo cha polisi.
Ah, basi najua kinachokusokota. Huna maelewano mazuri na mkeo.
Wewe umejuaje hizi habari?
Nimewaona kwa macho yangu mnagombana.
Ndio unashangaza ukiniambia maneno hayo. Kwani sasa unataka kuniambia kitu gani? Hebu niweke wazi, unamaanisha kitu gani hasa kuzungumza?
Nikuweke wazi kwa jambo gani? Na jambo nalijua ndugu yangu, mkeo anakusaliti,
Ananisaliti vipi sasa?
anangoja utoke aingize, ukitoka anaingiza wanaume wengine.
Semaje wewe?
Hilo ndo tatizo lenu Waswahili, mkiambiwa kweli mnanuna, na kama uongo menjo nipige fuko la mavi.
Usitaki kunigombanisha na mke wangu. Nitakufanyia kitu mbaya.
Kwani hilo tu, mpaka rafiki yako ni mbaya wako, msaliti,
Rafiki yangu,
tajiri.
Ujue usitaki kunichanganya. Hebu niweke wazi sasa. Kwani kuna kitu gani sasa?
Yaani kama utaamini hapa kama nimeletwa na Mungu wako, wewe umezungukwa na maadui, mkeo, rafiki yako, huyo tajiri anatembea na mkeo.
Eh?
Ndio hivyo hivyo.
Alo, hayo unaniambia na ukweli kweli ujue?
Ndugu yangu, mimi nakupenda na huwa sipendi watu wa
Hebu
Kaduguda, unaona nachelewa? Bado umewahi?
unachelewa kitu gani? Mimi nilizani nina rafiki mwenye faida, tena ambaye atakuwa ananisaidia kwenye maisha yangu. Hivi mimi ndo kunifanyia hivyo mimi kweli wewe?
Mimi
Wewe kwani nazungumza na nani?
nini nilichokufanyia mimi?
Ah, ina maana hujui ulichokifanya, si ndio? Hivi uchafu wote anaofanya mke wangu wewe unanifichia mimi nisijue? Wewe unaona ni sahihi haya ambayo umeyafanya?
Uchafu wa mke wako na uficha mimi. Kivipi? Sikuelewi.
Ipo siku utanielewa. Kama hivi ninavyozungumza hunielewi, maanake haiwezekani. Mimi mke wangu unaujua kila kitu ukweli wake. Anafanya uchafu alafu mimi unanifichia. Ina maana pana udugu gani hapa? Mimi nimeshaelewa kila kitu mwanzo mwisho. Achana na mke wangu. Tena uachane na mke wangu. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya, sio jamii tu peke yake, mpaka malaika waje wanishangae.
Mimi natembea na mke wako. Chunga maneno yako. Puliza moto kabla haujawaka, ukiwaka usipulize, cheche zitakurukia.
Aha, unajifanya unajua mashairi sana eh?
Kwani wewe mkeo ana nini? Kwa mke gani hasolo kwa naye? Mwanamke yenyewe yule mweusi kakuta jikoni, akienda mbele kana arudi nyuma. Mewa kazi gani yule?
Unajizima data, si ndio? Sasa wewe kama unamjua na sifa hizo, mbona unatoka naye?
Eti natoka naye kulukutanta matitile. Mimi natembea na mke wako. Oya, sikuelewi. Kwani wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Nilipozipata taarifa wewe usipajui, na wala haina haja wewe kujua, maana itakuwa haikusaidii chochote. Mimi nishazipata na ukweli nishaujua kila kitu kuhusu wewe.
Sikiliza. Ondoka nyumbani kwangu bwana. Wewe una lolote la kuongea sasa hivi. Naona hasira zako nakuja nimalizia mimi tu. Ondoka nyumbani kwangu, rudi kwa mke wako.
Ulifikiri mimi nitakaa milele hapa eh? Sasa nakwambiaje? Mimi naondoka. Lakini hii sura utakuja kuiona hii. Kama ni moja ama ni mbili. Utakuja.
Liangalie vile. Jitu zima ovyo na maguu yake yale kama anatoka kutahiriwa. Tani haribia siku bwana. Ehe, shemegi vizuri nilivyokukuta.
Hata salamu.
Salamu haina umuhimu. Haina umuhimu kabisa. Hivi maugomvi yako wewe pamoja na mume wako Kaduguda, kwa nini anakuja kumaliza mimi hasira zake?
Unamaanisha nini?
Unajua mume wako Kadu ndio ameniharibia siku.
Unajua shemegi, sijui unamaanisha nini.
Huwezi kunielewa mpaka kiama kinasimama, kwa sababu ya upumbavu wenu nyinyi nyote wawili mlioufanya. Alafu yeye anakuja kunimalizia mimi hasira zake.
Kwa nini?
Unaniuliza mimi sijui nyinyi. Amekuja nyumbani kwangu amenitolea maneno machafu, mabovu, matusi ya kila aina. Shemeji yangu, nakuheshimu tena, nakuheshimu sana, lakini sijataka kuvunjia heshima. Huku tunakufikia nitakuvuja kukuvunjia heshima. Nenda kamwambie mume wako Kaduguda, sitaki mazoea na yeye. Pale nyumbani kwangu pale nyumbani hapo ni kama kituo cha polisi. Akisita kufanya hivyo, haki ya Mungu na Mtume, niko rasi kwenda kumchukua machete mpaka nimlete hapa Jumbi. Halafu nikamvaa mwilini mwangu, nikaja kuwacharaza kwa mapanga nyote, wewe pamoja na mume wako.
Mapanga tena?
Halafu mimi nikaishe kula sembe gumu na maharage mabovu jela. Nafikiri tumeelewana.
Sawa shemegi.
Wote wanasema wao wambea, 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 umbea sio dili, lakini oh mama wewe unataka kuniambia nini ili mimi nikuelewe? Pombe bwana, inule tamu bwana, mimi siwezi kuiwacha ile. Ah! Oh, wani, oh mama we mama sioti. Umo leo umo. We mhudumu, mhudumu. Ah, we mhudumu, mbona umenifungia mlango? Ya mama, unataka mimi nikupe ukuta au vipi? Huyu naye bwana mhudumu bwana, nifungulie mlango mimi nikamwone mke wangu bwana. Ovyo. We mhudumu. Jamani, sisi bwana sio hata tumeumbwaje. Hebu kwanza mimi nikagela hapa, mimi siondoke pale nakusubiri. Mimi pombe. Ah! Jamani bwana, mimi namsubiri hapo mhudumu. Ah. Unaonekana kama una kitu. Ya maana mimi ndo sina thamani katika mji wala kijiji. Oh mama, usinifanye kulie. Ah! Alotengeneza pombe bwana, yaani katupatia kweli kimaisha. Ah! Yaani wewe uko unastarehe pombe tu, utanipa majibu siku mbili tu kama ha, maana yake pombe tamu. Foma sana hapa karibiki kitu bwana, kama chai chai tu eh. Letea mazingira ndio sio hapa. Ah. Ma arudi saa ngapi huyu? Hapa leo mimi namsubiri siondoke. Oh. Unatoka wapi?
Nitokapo na niendapo wewe hakukuhusu.
Ah. Kumbe unajua kujibu eh? Sasa nakwambiaje? Mimi nimesaliwa kila kitu. Kwamba mimi hapa nikiondoka unakuwa unaingiza wanaume ndani, si ndio?
Ndiyo, sasa nisikie kwa nini?
Ah, wewe unajibu. Hebu kwanza njoo hapa. Maana huko nalipeana maneno. Hamna gani vipi?
Haya, niambie.
Hivi humu ndani ya nyumba mwanamume nani?
Hamna mwanamume.
Hamna mwanamume. Ina maana mimi ni sawa na wewe mundani, si ndio?
Wewe unajionaje?
Hivi wewe mwanamke umejifunza nini hasa wewe ya kuwa mimi unanitolea ujeuri kama huu? Unajiona mzuri mnafiki no eh?
Ndiyo, mimi ni mzuri. Umenitoa huko Tatu na 10 OG. Leo unaniona kama sina kitu ah?
Eti products. Products uko wewe. Kinyangululu, kinyangalulu eh.
Wewe unaonaje?
Alafu wewe usifikiri kama mimi nakuogopa ujue. Nitakubutua.
We, subutu. Kama mwanamume kweli utanibutua mimi, unajizima data sio?
Kaa ukijua hapa data yuko wazi. Tena na mnara uko kule.
Hamuone vile.
Nasema hivi, umo ndani umo ukushane kila kitu chako. Tena usibakishe chochote. Uondoke.
Asante Mungu, ilikuwa nasubiria kwa hamu. Nitachukua kila kitu kilichokuwa changu na nitaondoka. Mwanamume mwenyewe harefuki, akutake nani we? Utakaa hivyo hivyo.
Wenzio wananing'ang'ania mie. Kadu, kadu. Hovyo.
Mwanangu nimehama kitambo ya. Huko zamani. Mwanangu nimehamia katika kijiji huku cha Jumbi huku sasa hivi. Huko hali ilikuwa mbaya. Nitaacha wapi? Kile kitu kimo kwenye damu. Yankifana na raha. Allah, siwezi kuacha lo. Kama kawa mziki unaendelea tena, mijiji ya huku ilivyo, mijinga kuliko mijuha. Inagombana tu, si mke na mume, si mtu na rafiki. Si unajua zile kodi zangu nikichomeka ina upload, si unajua ile IT na apply, so ameshindwa kutupa ajira na apply mtaani na ingia kikodi wazee hao. Sasa hivi imepitinika, haielewani, tafrani huko. Basi sawa, we kama utakuja fresh tu, maana hajaonana siku nyingi, utakuja ona hiyo hali ilivyo. Mimi mwenyewe naona raha. Basi poa, tutakuja onana. Poa poa. Wewe ukinini utanitext. Poa. Haya. Chande huku kwanza filter ni.
Sasa hili ni lazima niliweke bayana, siwezi kukaa kimya hivi. Hizi taarifa lazima nizifikishe mahali husika. Kuna jambo la muhimu sana nataka nikwambie.
Mimi huna cha kuniambia chochote nitachokuelewa.
Ndio.
Sitaki kukusikiliza, naomba uondoke. Naomba uondoke, utafute miguu yako urudi huko huko ulikotoka.
Najua kama tuna
Nisikilize. Usitafutie lawama jamaa. Usinitafutie lawama, sitaki kukuelewa chochote. Tajiri, usitaki tuharibiane siku. Mimi naomba uondoke, naomba uondoke. Mimi sitaki kukusikiliza baba, tafuta njia usiniletee.
Ngoja.
Utaniambia nini mimi nikuelewe?
Ngoja.
Niambie, mimi yani nilikuwa sitaki hata kukusikiliza sasa.
Mimi na wewe tuna ugomvi hivyo. Mimi na wewe tuna ugomvi hivyo.
Najua vizuri ndio maana hapa mimi sitaki uje.
Tuna uhasama.
Unakuja kutafuta nini hapa?
Kuna jambo nataka nikueleze, hebu nisikilize kwanza.
Una jambo gani mimi la kuniambia mimi wewe tajiri?
Mimi najua kama tuna ugomvi. Tuna ugomvi mkubwa sana, tuna uhasama, lakini kuna jambo nataka nikwambie ndugu yangu, lina faida kwako na kwangu pia.
Jambo gani hilo ambalo mimi litanirejeshia amani ambayo nimetoka nayo mwanzo?
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize. Tena nisikilize vizuri sana, tegeza masikio yako haya.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Sikiliza ndugu yangu. Ugomvi wangu mimi na wewe ni jambo la kutengenezwa na mtu.
Umetengenezwa kivipi? Mbona unanichanganya?
Ehe. Yaani kuna mtu anahusika kabisa anahusika na jambo hili.
Au unataka kujitetea tu bosi wangu? Unajua unanichanganya unapozungumza maneno kama hayo.
Sio kama nakuchanganya, sio kama nakuchanganya. Wewe ufikirie. Kwanza ugomvi mimi na wewe nani aloanza? Wewe ndo uloanza baada ya kupokea maneno kutoka kwa mtu, maneno ambayo ni uongo mtupu.
Aha. Hilo unalozungumza ni kweli. Kwa sababu haiwezekani mimi naondoka kwangu tuna amani. Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Halafu nakuja hapa Kinawaka.
Ndio.
Hapa bila shaka pana mkono wa mtu.
Tena nakwambia huyo mtu sio kwangu mimi na wewe tu, karibia nusu na robo ya kijiji kizima kakifitinisha, kakivuruga vuruga kila kitu. Yaani huyo mtu ni kivuruge, kivuruge plus.
Kwa hiyo huyu mtu wewe unamuelewa?
Huyo mtu namjua vizuri sana. Tena vizuri sana namfahamu.
Ndio, mbona tunachelewa babu? Hebu tumfuate sasa hivi kama vipi.
Tulia, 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 usiwe haraka ndugu yangu. Tulia. Kwanza nataka kufahamu shemegi ndani yupo?
Rafiki yangu shemegi umeshamtwanga talaka zamani.
Ai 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 ai. Umempa talaka?
Mpa talaka babu. Yaani nimeona hapa nimezonge amenijaa jana na mimi mwenyewe hata sijui imekuwaje yani.
Ila usijali. Sawa?
Ndio.
Mimi nitampigia simu nitampanga. Kwanza tuweke sawa jambo lako wewe na mkeo, halafu mengine ndo atafuata.
Nalo neno.
Umeona? Ngoja nimpigie simu ili nimweleze. Halo shemegi, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Nzuri kabisa. Natumai unaendelea vizuri na wewe.
Nashukuru niko sawa.
Haya, sasa shemegi, kuna jambo hapa la muhimu ambalo nataka kuongea na wewe.
Vipi ushapoa sasa? Maana siku ile ulikuja moto sana, sijakuelewa jambo lolote.
Usijali, usijali kwa hilo. Zilikuwa ni hasira tu za muda tu zile, ila sasa hivi niko sawa.
Haya sawa, niambie jambo gani?
Hilo jambo bwana hatuwezi kuongelea kwenye simu hata kidogo. Lazima tuonane.
Sawa, niambie umuhimu kwenye simu.
Hapana, siwezi kukuambia kwenye simu. Kama ni jambo la kukuambia umuhimu ningelikwambia shemeji yangu, lakini hilo si la kuongea kwenye simu.
Haya sawa, tutaonana. Tutaonana wapi lakini?
Mimi nataka tuonane nyumbani, nyumbani kwangu pale. Naomba tuonane.
Haya sawa, hamna shida na
Haya sawa, hamna shida. Asante sana. Sasa ndugu yangu, hili limeisha.
Hey.
Kilichobakia twende nyumbani kwangu. Kwa sababu atakuja, kwa sababu nimempigia simu ndo anakuja sasa hivi. Kwa hiyo kilichobakia twende nyumbani kwangu.
Tutamalizia huko huko.
Huko huko. Kila kitu wewe nataka utulie kabisa kwa sababu najua maelewano wewe na mkeo atakuwa hayapo.
Hayapo na
Kwa hiyo tulia kabisa. Kila kitu nitaweka sawa mimi hapa. Sawa.
Basi.
Mimi na Pili hakuna, yani mimi na Pili kiufupi hakuna tatizo.
Nakuaminia.
Usijali bwana.
Tunapitia huko au tutaenda zetu kwa?
Tupitie huko.
Tuende huko.
Huyu Kadu kaja kufanya nini?
Ah, shemegi, hata salamu.
Wewe umeniita mie, una maongezi na mie. Sasa huyu kaka mwenye mguu mmoja kaja kufanya nini hapa?
Maongezi yangu mimi na wewe, hata Kadu pia namuhusu.
Mimi siwezi kuongea na wewe na Kadu yupo hapa.
Hapana, punguza hasira. Haya maongezi tutakayotaka kuongea hapa yana faida kwangu mimi, wewe na Kaduguda. Kwa hiyo tafadhali nakuomba panda juu.
Haya sawa.
Ah, naomba uje juu.
Haya sawa sawa.
Haya. Sasa shemeji yangu, unajua jambo lilokuwepo hapa. Hivyo unajua kati yako wewe pamoja na Kaduguda, haya maugomvi yenu mliokuwa mnayo ni jambo la kutengenezwa.
Jambo la kutengeneza shemu?
Ndio.
Nani katengeneza?
Kuna mtu watatu anahusika na hili.
Mtu gani huyo?
Huyo mtu mimi namfahamu. Nimemwona kwa macho yangu mawili na nimemsikia kwa masikio yangu mawili. Akijinadi mwenyewe kwa kijiji chote hichi cha Jumbi. Kakivuruga. Kila mtu amekuwa kahasimiana na mwenziwe.
Ah, nishamjua.
Umeshamjua tayari eh?
Ndio.
Sasa mimi ninachotaka wewe umuombe msamaha mumeo na Kaduguda muombe msamaha mkeo.
Nishamsamehe mume wangu, lakini alitoa talaka, kwa hiyo arejea.
Lazima unataka mrudie mkeo.
Kiufupi hivi sasa mimi nimeshamrejea. Na kwa upande wangu mimi nadhani hakuna pingamizi kwa msamehe mke wangu. Kwa Vile hili swala hatukulijua namna gani tunalipata na namna gani tunalitatua. Mimi kiroho safi mke wangu nimekusamehe.
Nashukuru sana. Sasa kama tayari mmeshasameheana, kwa hiyo lililobakia hapa, huyu mtu anatakiwa aajibishwe. Fahamu?
Yaani hapo katika pointi ulioongea tajiri, hiyo umeongea pointi.
Ah.
Tena wajibisho vya kutosha, kwa sababu hili tukio alilolifanya mimi limeniumiza sana.
Huyu
Haiwezekani mimi anicheze mchezo mpaka kufika kutoa talaka kwa mke wangu, na unavyojua mimi mke wangu ninavyompenda.
ona sasa. Nafahamu, mimi nafahamu yote haya.
Nimemaliza.
Hivi huyu mtu Kadugula namba zake unazo?
Kiukweli mimi sina namba zake.
Mimi ninayo shemeji.
Haya, hebu nipatie. Ngoja niongee naye. Halo? Mambo vipi? Mimi rafiki yako Atwike unijui? Atwike mie. Mie Atwike rafiki yako bwana. Tunakaa wote kijiji cha Tunguu huku. Yaani rafiki yangu unaona siku hizi sikuoni huku kijiji cha Tunguu. Uko wapi? Umehama? Walitaka kukua nani? Kwa sababu gani? Hivi ndugu yangu, na maana ile tabia yako ya kufitinisha watu hukuiacha? Ona sasa umenusurika kufa kwa sababu ya tabia kama hiyo. Haya, sasa hivi umehamia wapi? Kijiji cha Jumbi. Kwa sasa hivi upo Jumbi. Sikiliza mwalimu, hata mimi pia nipo Jumbi. Lakini nashangaa tujapatika kuonana. Nipo Jumbi, nipo Jumbi kabisa. Haya, niambie sasa siku hizi unajishughulisha na nini? Bado unafitinisha watu? Unaona raha? Sasa kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu? Huoni kama hiyo tabia si nzuri? Wewe hasa umeshindikana rafiki yangu. Haya. Kwa vile mimi nimekumisi rafiki yangu, hebu tufanye tuonane. Nataka tuonane mimi na wewe. Kwa Juma Mlekwa. Sawa, hamna shida. Tutane huko kwa Juma Mlekwa. Ndio. Haya sawa. Bwana, huyu kashaingia kwenye line. Kilichobakia tumwajibishe. Kwa hiyo hapa hakuna cha kusubiria tena. Twendeni kwa Juma Mlekwa.
Kwa Juma Mlekwa pale kwenye maduka pale.
Pale kwenye maduka. Huko ndo tutajua mbivu na mbichi.
Yes, haina kuchelewesha.
Twende zetu.
Ndio.
Mwalimu Shaweji Kitimbo. Hivi kati ya hawa wote waliokaa mbele yako hapa kuna ambaye ulikuwa humfahamu?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Unafahamu kama nani?
Huyo Kadu.
Kadu eh? Na huyu
Huyo Pili.
Pili, si ndio?
Ndio.
Sasa Waswahili wanasema vipi? Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hivi wewe mwalimu, unaona raha gani hasa kufitinisha watu?
Hamna raha.
Sasa mtu anakuambia anafanya nini huyu?
Subiri, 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 usiwe na haraka kaka. Usiwe na haraka. Tulia, tulia hivyo hivyo. Mwalimu, wewe nakuuliza tena kwa mara nyingine. Unaona raha gani hasa kufitinisha watu?
Jambo baya, jambo baya.
Umesikia maneno hayo? Yule mtu wenyewe ndo huyu.
Sasa kama ni huyu tumalizane tu, kuna haja gani ya kulichelewesha hili swali? Hivi ina maana mwalimu, haya maneno ambayo yanazungumzwa ulikuwa unayafitinisha kweli au sio?
Ndio, ndio.
Tajiri tunalaza damu mimi huyu. Mimi nataka tulimalize hili swala lionekane mbio mbio.
Basi ndio kilichobakia. Tena wewe umeweza kusukuma kete, si ndio? Sasa safari hii umesukuma kingi. Maana kete ndio inayosukumwa na kingi ndio inayovushwa.
Jamani, basi basi, namwombea. Mwachieni, mwachieni, mtamuua.
Huyu mwache afe. Huyu anatakiwa afe.
Yaani huyu mke wangu wa kumaliziwa kila kitu, sio kuangaliwa hivyo.
Umefahamu? Huyu wakufa kabisa huyu.
Mwachieni, huyo ni muhamiaji haramu tu, mpelekeni kwa sheha.
Huyu anavuma naye huyu.
Lakini ulikuwa huyu tumalizane naye kabisa, hili jambo halina harufu.
Tena tumchome moto.
Mtamuua, mwachieni, mtamuua.
Au tumkate vipande vipande. Au tumkate vipande vipande. Alafu tukampe mbwa ale.
Yaani hafai hata kuishi katika dunia huyu.
Apelekwe katika vyombo vya sheria.
Unazungumza nini huyu?
Lakini shuka sasa. Tumpeleke kwa mheshimiwa Sheha. Huyu Muhammad haramu huyu kaingia kijijini bila kutambulika.
Tumpeleke
Inuka wewe, inuka inuka. Inuka. Mbavu. Na nakwambia kama si huyu wewe.
Manake si kwa mwanamke wewe. Yani nikimtizama hiyo pua yake kama hujamroga umempa limbwata, maana si kwa mwanamke weye, mweusi pua kama mbwa.
Ingekuwa na shida ya salamu ningeenda kule.
No. Ilikuwa ishapendeza.
Action.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo bwana.
Subiri kwanza.
Hivyo.
Sema tu naongea mie.
Action.
Unasemaje wewe? Unataka kunigombania?
Kwani fikra yako inaanza nini hasa na wewe?
Shem, huyu kadi waje kufanya nini?
Shemeji yangu wewe.
Sasa mbona kuchezesha hapo?
Unacheka. Na nakuchezesha hapo. Yaani tena kati imekuja fresh ile.
Kwanza hapa nitafute nini?
Ushalenga hapo eh? Mcheki jamani, tena mtamua.
Nikae hapa.
Mwacheni, mwacheni jamani, namuomba mwacheni.
Ehe, umeona?
Umenifahamu?
Unasimama hapo.
Lazima utafute.
Jamani, basi basi, namwombea.
Mtu
Sasa wewe humalizia hayo maneno.
anitoa ladha hapa.
Yaani basi namuombea.
Ndo mbio,
Ehe.
Mbio
mbio ndo
Sasa
hizo hizo zako za kike.
zitakuwa.
hapo ndo tayari.
Basi ndo haya, basi sahihi hapa.
Sasa tuendelee, tuendelee. Basi namuombea msameheni. Kwanza huyo mhamiaji haramu. Shafahamu? Haya.
Haya hapa.
Hapo happy, stand by, action.
Chukua hiyo. Mwalimu kaa hapo hapo.
Atulia mwalimu, tulia wewe.
Kaa hapo hapo. Tazama. Unachukua magumi eh.
Nimchukue huyu tu au nyote?
Chukua hapa hapa. Chukua hapa.
Hapa sote tunampiga. Sure.
Chukua magumi hayo. Sawa.
Oh.
Okay.
Haya, happy.
Wangu mimi sipige.
Au hazifiki mwalimu, tulia, hazifiki.
Mwalimu mbona wasiwasi? Okay, tayari.
Hazifiki.
Okay, play.
Inatosha.
Haya, chukua sura sasa, bado sura. Chukua hizi sura zinapiga ngumi.
Stopisheni aje.
Hujakipokea. Mwalimu wewe, kibao hakipokea.
Wewe hujamfitinisha Kaduguda wewe? Eh?
Nimemfit.
Nimesahau. Nimeanza huku pale.
Sio mbaya hiyo, inaweza kulipia tu.
Ah, sawa. Hujamfuata huyu ukaenda kumfukuru. Hey, ishakosea alikuwa.
Mwanaume sasa. Huyu alikuwa anasema huyu.
Ah, huyu anainuka ndo anakuja hapo.